الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 24 mwezi wa Safar mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar لفضيلة الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث 74. قال رحمه الله تعالى: عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، عظني وأوجز. فقال: إذا قمت في صلاتك فصل صلاة مودع، ولا تكلم بكلام تعتذر منه غدا، واجمع اليأس مما في أيدي الناس. رواه أحمد. وهذا الحديث ضعفه العلماء وإن كان المعنى صحيح. هذا الصحابي طلب موعظة مختصرة من النبي صلى الله عليه وسلم. Huyu sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka mawaidha. Mawaidha yenyewe yawe ni mawaidha mafupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'in, unaposimama kwa ajili ya kuswali swala yako, basi swali swala ya mtu anayetarajia kuiaga dunia baada ya swala yake kama ile. Walmuwaddi'u yuqbilu ala salatihi bikulliyatihi, na bila shaka ikiwa mtu atajua kuwa hii sala anaoiswali ni swala yake ya mwisho, basi ataelekea katika swala yake kwa kila anachoweza, kwa khushu' na kuelekea kikamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakijua kuwa hii swala ninayoiswali ndiyo swala ya mwisho nitakayoiswali, la shakka anna dhalika yab'athuhu ala ihsaniha wa itqaniha. Jambo hili la kujua kuwa ni swala yake ya mwisho litampelekea yeye katika kuiswali swala yake kama ile ikiwa ni nzuri iliyotimia. Kwa hivyo Mtume sallama akamuhusia kwa wasia huu: kwanza, unaposimama kwa ajili ya kuswali, basi swali swala ya mtu ambaye ni mwenye kuaga. Baada ya swala hiyo ajue yuondoka duniani. Bila shaka anayeswali swala kama hiyo ataitengeneza swala yake inavyotakikana. Wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan, yani hasib nafsak, Wataakkad min salamati mantiqika بحيث لا تتكلم بكلام تضطر غدا إلى أن تعتذر منه. Jihesabu nafsi yako makini, hakikisha matamshi unaotaka kuyatamka kabla hujayatamka, hakikisha yako salama, kwa namna ya kuwa ukizungumza maneno yale hautahitajika baada ya hapo, au hayatakusukuma maneno yale katika kutaka kuomba msamaha kesho. Na bila shaka maneno ambayo kesho yake mtu huomba msamaha huwa al-kalamu al-batil, ni maneno ya batil, kama kwa mfano al-ghiba, kusengenya watu, wanamima, kutembeza umbea, kadhalika dhammin linnas, ukawa mtu kazi yake kuwasimanga watu bila ya hoja yoyote, istijal fi alhukmi alayhim, kufanya haraka kuwahukumu watu kabla ya kuhakikisha kwa hali zao, na mfano wake. Mfano wa maneno kama haya ndiyo mtu baadaye yambidi aombe udhuru na msamaha. Wa amma alkalamu alhaq fala i'tidhara minhu, ama maneno ya haki mtu haombi udhuru kwa maneno na haombi msamaha kwa maneno ya haki yaliyozungumza. Naam, yawezekana mtu kuomba udhuru katika haki aliyozungumza in lam yuwafiq makanan au zamanan munasiban, ikiwa kwa mfano hayakuzungumzwa katika mahali munasib au zama zake alizozungumza ilikuwa si munasib, fasara madhmuma min hadhihi aljiha, katika upande huu ndio madhmum, si kuwa eti ile haki ni madhmum, la, ni haki, lakini umezungumza wakati si wake, umezungumza mahali si pake. Na hili ni jambo muhimu sana watu kufahamu, sio kila haki unaoijua utasema mahali popote wakati wote. Wengi katika watu ili hawafahamu, haswa tulab alilm as-sighar ambao ndio tuanza kutafuta ilmu. Utakuta wakati mwingine yatuchukua hamasa tukazungumza maneno mahali ambapo si pake, pamoja na kuwa ni haki, si mahali pake. Kadhalika hili jambo laingia katika alkitaba, kuandika. Fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu, shairi yasema maneno haya, fala taktub bikaffika ghayra shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu, usiandike kwa kiganja chako isipokuwa kile ambacho wafurahia siku ya kiyama utakuja kukiona. فالعاقل لا يتكلم إلا بكلام يحب أن يراه في صحيفته فيحاسب نفسه قبل أن يحاسب. Mwenye akili hazungumzi maneno isipokuwa yale ambayo apenda kuyaona katika kitabu chake cha amali siku ya kiyama. Kwa hivyo ajihisabu nafsi yake kabla hajihesabiwa. Qala wajma' al-ya's mimma fi aidi an-nas, ay 'alliq qalbaka bi rabbika wathiq bihi wala taltafit ila ma fi aidi an-nas. Moyo wako ufunganishe na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako mlezi, Na uwe na imani kamili na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taltafit ila ma fi aidi nnas, wala usitizame yale yaliyoko katika mikono ya watu. Kwa hivyo ukate tamaa na kile kilichoko katika mikono ya watu. Na hata ikitokea mtu akakusaidia katika watu wa dunia, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimjaalia ni sababu ya wewe kuipata ile riziki yako. Na mara nyingi utaona watu muhtajin, mtu yuhitaji anapoingia kwa mfanyi biashara kwa mfano, falam yu'tihi shay'an, kisha akifika pale ndani hapawi chochote. Kwa mfano asipewe kitu, ukamkuta akitoka amlaumu sana na kuanza kumsimanga. Wa hadha khata, haya ni makosa. Fallahu azza wa jalla huwa almu'ti, anayetoa ni Allah azza wa jalla, wala si yoyote katika viumbe. Kwa hivyo elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, wasawfa yughnika 'anil makhluqin, na Allah atakutosheleza wewe kutokamana na viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza. Mas'ud radhiyallahu anhu asema, la talum ahadan ala ma lam yu'tika Allah, usimlaumu yoyote kwa jambo ambalo hakukupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ala man'ihim ma biaydihim anka, falmani'u inma huwa Allah la hum, fa innahum ma'murun musakharun. Kwa hiyo wakikukataza kile kilichoko katika mikono yao, kwa ukweli anayekukataza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hao watu Allah ndiye anayewaamrisha na kuwapeleka anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa kata tamaa na kile kilichoko katika mikono ya watu, uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, الحديث الخامس والسبعون عن مصعب بن سعد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم؟ رواه البخاري. لفظ البخاري لهذا الحديث عن مصعب بن سعد قال: رأى سعد رضي الله عنه أن له فضلا على من دونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى آخر الحديث. في هذا الحديث يروي مصعب بن سعد أن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه رأى أن له فضلا على من دونه من الضعفاء. حديثي anayepokea Mus'ab ibn Sa'ad wa Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu aliona kuwa ana fadhila juu ya wale walioko chini yake katika watu madhaifu, liquwwatihi wa shajaa'atihi fil ghazawat, sababu Saad alikuwa na nguvu na alikuwa shujaa katika vita, radhiyallahu anhu wa ardhah. Saad alikuwa akitupa mshale hakosi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia miongoni mwa wale watu ambao ni nadra Mtume sallama kuwaambia fidaka abi wa ummi. Mmoja wao alikuwa ni Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu wa ardhah. Akamwambia irmi ya Saad. Alikuwa akichukua mshale akiutupa hakosi, radhiyallahu anhu wa ardhah. Kuwa na shabaha sana, kivuta mshale akiwacha hivi Jicho chini, akiwacha hivi koo ya kafiri chini, akiwacha hivi kwenye moyo, bali alikuwa akipiga pale anapotaka yeye, radhiallahu anhu arda. Yani mwambie Saad yule nataka upige kidole cha gumba, msumbue tu, atamtoa kidole cha gumba peke yake peke yake. Mwambie sasa yule nataka upige pale katikati kwenye pua pale, atamtoboa katikati kwenye pua. Sasa kiasi hiki alichofikia cha ushujaa na nguvu alizokuwa nazo, akaona wale ambao ni madhaifu yeye ana ubora kuliko wao. Fadhakkarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bifadli man huwa dunahu min ad-du'afa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkumbusha fadhila za wale ambao awaona wako duni chini yake katika madhaifu. Wa anna Allah yarzuquhum wa yansuruhum bisababi duaihim, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku hao wenye nguvu na kuwanusuru kwa dua za wale madhaifu. فإذا كان القوي ينصر به الله المسلمين بشجاعته وقوته في محاربة الأعداء، فإنه تعالى ينصر المسلمين أيضا بدعاء ضعفائهم وتذللهم لله تعالى. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru dini yake kwa kupitia hawa wenye nguvu, kwa ushujaa waliokuwa nao na nguvu walizokuwa nazo katika kupigana na maadui, Allah akainusuru dini yake kwa kupitia watu kama hawa. Kadhalika Allah huwanusuru Waislamu pia kwa dua ya wale madhaifu ambao hujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba. Fa fi kullin khair, kwa hao wenye nguvu ni khairi na hao madhaifu pia ni khairi. وقد أراد صلى الله عليه وسلم بهذا القول حض سعد رضي الله عنه على التواضع. Na hapa Mtume sallam makusudio yake ni kumuhimiza Saad radhiallahu anhu kuwa mnyenyekevu, wa nafya al-kibri an qulubi almu'minin, na kuondoa jambo la kibr la kujiona katika nyoyo za waumini, hatta la yahtaqira ahadun ahadan min almuslimin, mpaka ifikie hali asiwe mmoja katika Waislamu atamdharau mwingine katika Waislamu wenzake. Ndio maana Mtume sallam akamwambia maneno kama haya. Qala rahimahullahu ta'ala, الحديث السادس والسبعون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة، يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل، ثم يتوب الله على القاتل فيسلم فيستشهد. متفق عليه. في هذا الحديث يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن رجلين قتل أحدهما الآخر. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuhusu watu wawili, mmoja amemuua mwenzake. وعلى الرغم من ذلك يجمع الله تعالى بينهما في الجنة. Na pamoja na kuwa mmoja amemuua mwenzake, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya hawa wawili ndani ya pepo yake, wote wawili wataingia peponi. Wadhālika anna alqatila kana kafiran au dhaliman wa qatala almu'min, yule muuaji alikuwa ni kafiri au dhalim amemuua mu'min.
Famata almu'minu shahidan fi sabilillah fadakhala aljanna, yule mu'min akafa shahid fi sabilillah kaingia peponi. Kama waada Allah subhanahu wa ta'ala shuhada, Allah amewaahidi mashahidi kuwa atawaingiza peponi. Thumma aslama alqatilu au taba min dhulmihi, kisha yule muuaji akasilimu au ikiwa ni dhalim akatubu kutokamana na dhulma aliyokuwa akifanya, na yeye pia waqatala fi sabilillahi, akapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mwingine fayuslimu fayustashhadu, kasilimu akapigana fi sabilillah fastushhida, na yeye pia akauawa shahidi. Fa inna Allah yulhiquhu bisahibihi alladhi qatalahu fil janna, wote hawa wawili Allah subhanahu wa ta'ala awakusanya ndani ya pepo, wote waingia peponi. وهذا الفعل كان سببا لضحك الله تعالى منهما في الآخرة, na hiki kitendo ikawa ni sababu ya kumchekesha Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira. وفي هذا الحديث دليل على أن من قتل في سبيل الله فهو في الجنة. Katika hadithi kuna dalili ya kuwa anayeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu ni katika watu wa peponi. وفيه الترغيب في الدخول في الإسلام وفتح أبواب التوبة بكل وسيلة، فإن الإسلام يجب ما قبله. Hapa kuna mahimizo makubwa ya kuingia katika Uislamu, kufungua milango ya tauba katika kila njia, kwani Uislamu hufuta makosa ya mja yote yaliyopita. Uislamu hufuta. Kadhalika fihi ithbatu dhahiki lillah, kuna kuthibitisha kicheko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa dhahikun yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala wala yushbihu dhahika almakhluqin, na ni kicheko ambacho chalingana na Allah subhanahu wa ta'ala, hakifanani na kicheko cha viumbe wake. Qala rahimahullahu ta'ala: الحديث 77 عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر أصابه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, asitamani mmoja wenu mauti, lidhurrin asabahu, ay lidhurrin nazala bihi min hammin au maradhin au faqrin au duyunin au nahwiha min adrar ad-dunya, madhara katika madhara ya kidunia, akawa ana dhiki kwa mfano, ana maradhi, umaskini, ana madeni na mfano wake katika madhara ya kidunia. La yajuzu lilmuslimi an yatamanna almaut liajli hadhihi aladrar ad-dunyawiyya wama fi ma'naha, haijuzu kwa muislamu kutamani mauti kwa sababu ya madhara ya kidunia kama haya na yale yanayokuja katika maana ya haya tuliyotaja. Na hii ina sababu, kuharamishwa huku kuna sababu liamrain. Al-amr al-awwal أن الموت يقطع الحياة التي هي مزرعة العبد يتعبد فيها لله جل وعلا فيكسب فيها الحسنات. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mauti humkatia mtu uhai, uhai wa hii dunia ambao ndiyo mazraa, ndiyo shamba la mja amwabudu ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, akakusanya mema kama kwa mfano ibada ya sala, ibada ya saum, dhikr na nyinginezo katika ibada mbalimbali, ibada nyingine ambazo thawabu yake yasimamia kwa yule mja, nyingine za kuenea na kuendelea ikiwa ni hasanat jaria. Fadda'i bilmaut yas'a linqita'i alkhair, yule anayeomba mauti ni kama yuwakimbilia katika kuikata ile khairi yake inayoendelea. Hiyo ni sababu ya kwanza. Al-amru thani anna fihi i'tiradan dhahiran 'ala al-qadar. Hii ni i'tirad na upinzani wa wazi aonyesha mja juu ya qadar aliyepanga Allah subhanahu wa ta'ala. وعدم الرضا بالمكتوبات والمقدورات, na kutoridhia yale yaliyoandikwa na kukadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. وعدم الرضا بالمكتوب المقدر, kutoridhia kile ambacho Allah tayari amekiandika na kukadiria. Kwa hizi sababu mbili ikawa haijuzu kwa mja kuomba mauti. ثم قال صلى الله عليه وسلم فإن كان لا بد فاعلا، يعني جاءه أمر لا يكاد يطيقه. والنفوس قد ينزل بها من الأمور ما لا تطيقه إلا بإعانة الله وتثبيته. Nafsi wakati mwingine yaweza kushukiwa na jambo, yakaribia nafsi kushindwa, yakaribia kushindwa kustahimili ule mtihani aliyopata. Wakati mwingine mtu aweza kupigwa na mitihani mikubwa sana. Kwa hiyo ikifika wakati kuwa hakuna namna, faliyaqul, basi na aseme Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li. العلم عند الله جل في علاه، فيكل الداعي الأمر إلى الله جل وعلا. Ilmu iko kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huyu anayeomba aegemeza jambo lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu huwezi kujua, waweza kuomba mauti kwa madhara ya kidunia yaliyokupata, kisha Allah akakukubalia dua yako kukuletea mauti, ikawa makazi yako ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. So fanya jambo ambalo ni haramu. Kuna madhara makubwa zaidi kuliko moto wa jahannam, waliyadhu billah, nasallallahu alafia. Kwa hivyo jambo lake mja aliegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa kila kitu, anayejua mustakbali. Fa in kanat alhayatu khayran lahu faqad sa'alaha rabbah, ikiwa uhai ni bora kwake basi amemuomba Mola wake ampe uhai. Wa in kana almautu khayran faqad sa'alahu kadhalika, na ikiwa mauti ni khairi kwake pia amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishie, lakini katika hali ambayo ni bora zaidi.
Lidhurrin asabahu. Hapa kile wanachokizungumza wanaovioni utawakuta ni kuwa wakataza au hii hadithi yakataza mtu kuomba mauti kwa sababu ya dharar duniawi, madhara ya kidunia. Ama ikiwa ni dharar ad-din, ikiwa mtu aogopea kufitinika katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala anaoifuata ya haki, wa khashiya an yuftana an dinihi fala mani'a min an yatamanna al-maut. Katika hali kama hii hakuna kizuizi wala katazo la mtu kutamani mauti. Na imekuja katika hadithi, la taqumu as-sa'atu hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajul fayaqulu ya laitani makanahu, hakisimami kiyama mpaka atakuja kupita mtu katika kaburi la mwenzake atasema ya laiti niko mahala pako. Kwa namna fitna zitakavyokuwa katika huu ulimwengu, fitna katika dini. Wa hadha tamannin lilmaut bila raib, anakutamani mauti huko. Kadhalika Maryam alayha salam qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, khafat alfitna, alikuwa akiogopea fitna. Wa yuqal imra'a tahmilu min ghairi zawj, mwanamke abeba ujauzito bila ya mume. Fatamannat almaut, alitamani mauti. Wewe ukawa utaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo lako, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Fayatruku alkhirata lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo awache chaguo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله تعالى: الحديث 78، حديث 78. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. في هذا الحديث يوصي النبي صلى الله عليه وسلم بحسن العمل في الدنيا والمداومة على تقوى الله بها والحذر من زخرفتها والحذر من فتنة النساء، فإن أول فتنة وقعت في بني إسرائيل كانت بسبب النساء. Katika hii hadithi ausia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kufanya amali njema katika hii dunia na kudumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutahadhari kutokamana na mapambo ya hii dunia yanayovutia mpaka kumsahaulisha mtu akhira, na kutahadhari kutokamana na fitna ya wanawake. Ni fitna ya kwanza iliyotokea kwa Banu Israil ilikuwa ni kwa sababu ya wanawake. Inna ad-dunya hulwatun khadiratun, hulwatun fi madhaqiha, ni tamu katika ladha yake. Khadiratun fi mar'aha, na ni rangi ya kijani unapoitizama yavutia.
Fa atyabu ma yudhaqu alhulu wa afdalu ma yura min alalwan alkhadira, kitu kilicho na ladha zaidi ni kile kitamu bila shaka, na cha kufurahisha macho zaidi katika rangi ni rangi ya kijani. Rangi ya kijani yafurahisha macho. Fahadhihi dunya tatazayyanu linnas, hii dunia yajipamba kwa watu kwa yale mapambo yaliyoko ndani yake. Fatabdu kaannaha hulwa khadira, kiona utaona kana kwamba ni tamu tena ya rangi ya kijani, kiona utaona yavutia sana. Washay'u idha kana khadiran hulwan fa inna al-'ayna tatlubuhu awwalan, chochote kile ambacho ni kitamu tena rangi yake ni ya kuvutia ya kijani, utakuta jicho lataka kitu kama hiki kukitizama na kukielekea. Thumma tatlubuhu an-nafsu thaniyan, kisha nafsi na ndani ya moyo pia ataka. والشيء إذا اجتمع فيه طلب العين وطلب النفس فإنه يوشك للإنسان أن يقع فيه. Chochote ambacho jicho lataka na moyo wataka, basi kumekaribia mno kwa mja kutumbukia katika shimo kama hilo. Ni wachache sana watakaosalimika kutokamana na jambo kama hilo. Fadunya hulwatun fi madhaqiha khadiratun fi mar'aha fayaghtarru al-insanu biha wayanhamiku fiha wayaj'aluha akbar hammihi. Kama na mtu amezama kabisa katika dunia, ikawa hamu yake kubwa yeye ni dunia, waliyadhu billah, bali huenda akaisahau kabisa akhira yake. Wako watu katika hii dunia wamejisahau kabisa kabisa, ni kama hawatorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa ni wengi. Wacha watu ambao Allah amewafungulia katika dunia. Kuna watu ambao hawana chochote pia wao wamo, hawana kitu wao, lakini wao pia wamo, wamevama katika dunia. Yani pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewadhiki kwa uadilifu wake na hikma zake katika hii dunia, lakini bado waelekea katika dunia. Wallahu musta'an. Na wanatamaa. Hata watu wale utaona wamekaa maskani, one day, one day yes, wanaandika pale one day yes, yani atarajia siku moja yeye pia kwa kukaa sana maskani pale, ghafla atakuwa tajiri. Hafanyi chochote, yuko pale, lakini pia ameghurika yeye na dunia. Wallahu musta'an. Ikawa mja hamu yake yote ni dunia. Walakin an-nabiy sallallahu alayhi wasallam بين أن الله سبحانه وتعالى مستخلفنا فيها فينظر كيف نعمل، هل نقوم بطاعته وننهى النفس عن الهوى ونقوم بما أوجب الله علينا ولا نغتر بالدنيا، أو أن الأمر بالعكس. Kini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya nyinyi ni watawala katika hii dunia, waondoke hawa waje wengine. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, ay ja'ilukum khalaif yakhlufu ba'dukum ba'dha, kwa baadhi ya wengine waja baada ya wengine. Na akawataka Allah muimarishe hii dunia ili mmakinike kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya watawala katika huu ulimwengu ili awatizame kile mtakachokifanya. Je, mtasimamisha taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujikataza nafsi kutokamana na matamanio?
Je, mtayafanya yale ambayo Allah amewajibishia ama mtaghurika na dunia? ولهذا قال فاتقوا الدنيا أي قوموا بما أمركم به واتركوا ما نهاكم عنه ولا تغرنكم حلاوة الدنيا ونظرتها. Fanyeni na msimamie yale ambayo Allah amewaamrisha na muyawache yale aliyowakataza, wala utamu wa dunia usiwaghuri mkajisahau, wala uzuri wa dunia katika mtizamo wa mmoja wenu usimdanganye, sababu iko siku ataondoka, la mahalata, ataondoka katika huu ulimwengu, lakini ataondoka akiwa katika hali gani? Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Uhai wa dunia usiwahadaeni, na sheitani pia mdanganyifu asiwadanganye na kuwahadaa. Fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa, ay fahdharu an tamilu ila an-nisa'i bil haram au tansaqu waraa an-nisa'i wa fitnatihinna. Tahadharini msije mkamili kwa wanawake kwa mambo ambayo ni ya haramu, katika zina na machafu mengineo, au mkawa nyuma ya wanawake na fitna zao. Kwa wanawake wana fitna, wakawavutia watu katika machafu, waliyadhu billah. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi an-nisa, aftatanu fi an-nisa fadhallu wa adallu, walifitinika na wanawake wakapotea na kuwapoteza wengine. وفي هذا الحديث الحث على ملازمة التقوى وعدم الانشغال بظواهر الدنيا وزينتها. Katika hii hadithi muna mahimizo ya kulazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutoshughulishwa na mandhari nzuri nzuri za duniani kutokamana na yale malengo ambayo kwa ajili yake ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.